Jumapili, ningependa tujifunze ujumbe huu ambao Bwana amenipa, na ujumbe huu upo kama swali, unasema: kwa nini Bwana haonekani katika kanisa la kizazi hiki? Kwa nini uso wa Bwana umejificha katika kanisa la kizazi hiki? Kabla ya yote, ningependa tuombe, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kutuelimisha, kutufundisha. Ninakushukuru Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe niko ambaye uko siku zote. Tazama majira haya ya mchana, ikiwa ni Jumapili Bwana, ambayo Bwana umetupa. Bwana umependa tujifunze somo hili ambalo unasema, kwa nini Bwana katika kizazi hiki uwa Bwana uso wako haonekani? Kwa nini Bwana hatuoni ishara zako Bwana katika kizazi hiki Bwana? Katika jina la Yesu Kristo, naomba Baba ukahusike, naomba Yesu ukahusike, naomba Mfalme ukahusike, naomba Baba ukahusike, Roho Mtakatifu ukashuke, ukatufundishe. Wewe ambaye ni mwalimu wa kweli, twende ukaseme na mioyo yetu, kaseme na moyo wa baba yule, kaseme na moyo wa mama yule, kaseme na moyo wa kijana yule, kaseme na moyo wa binti yule, katika jina la Yesu. Katufundishe, katuelimishe, tupate kujua kweli, kwa sababu Yesu alisema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Twende ukatufundishe kweli, twende ukatufundishe kweli. Kwa nini katika zama hizi Bwana uso wako Bwana haonekani? Kwa nini Bwana tumeacha kuiona nguvu yako halisia? Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu tunakuamini, njoo tufundishe. Amen. Kwa nini Bwana haonekani katika kizazi hiki? Kwa nini uso wa Bwana hauonekani katika kanisa la kizazi hiki? Kwa nini nguvu za Bwana hazionekani katika kanisa la kizazi hiki? Tunaposema kuonekana kwa Bwana, tunamaanisha ni ule utendaji kazi wake, yaani Bwana kusikia yale tu ambayo na kuyajibu. Tunaposema kuonekana kwa Bwana, tunamaanisha ni utendaji kazi wa Bwana, yaani Bwana kusikia yale tuyaombayo, na haishii kuyasikia tu, bali anaenda mbali kwa kuyatenda. Mfano, kanisa limeomba kwa habari ya uponyaji, Bwana akisikia na kuyatenda, ina maana Bwana ameonekana. Bwana akiishia kusikia yale tu ambayo na asipoyatenda, ina maana kwamba Bwana bado hajatuonekania. Ina maana huyu Mungu wetu kuyasikia yale maombi yetu na kuyajibu, kule ndio kuonekana kwake. Hatuwezi kusema Bwana ametuonekania ili hali tuna mambo mengi ambayo tunampelekea Bwana bado hajatujibu. Kusikia yale tu ambayo na kuyajibu inamaanisha Bwana yupo pamoja nasi, inamaanisha Bwana hajatuacha, inamaanisha kwamba nguvu zake zinakaa pamoja nasi, inamaanisha kwamba Bwana ametuonekania, Bwana yupo pamoja nasi. Nitaomba tusome Isaya 59 na ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana sema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata ushindwe kuokoa, na wala sikio lake sio zito hata likashindwa kusikia. Tunaposema mkono wa Bwana tunamaanisha ni udhihirisho wa kazi yake, tunamaanisha ni matendo makuu ya Bwana, kama tusemavyo kwamba Bwana alivyoona Israeli wapo pale, mbele yao ni bahari, nyuma yao ni pembeni yao ni mlima. Bwana anasema kwamba mkono wa Bwana ulishuka mahali pale, bahari ikapasuka. Kwa hiyo tunaposema mkono wa Bwana tunamaanisha ni udhihirisho wa kazi ya Bwana. Yaani Yaani Bwana kuponya inamaanisha kwamba mahali hapo pana mkono wake. Yaani Bwana kuokoa inamaanisha kwamba mahali hapo pana mkono wake, kwamba Bwana mkono wake ni udhihirisho wa kazi yake. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata ukashindwa kuokoa, na wala sikio lake sio zito hata likashindwa kusikia. Sasa kwa nini katika kanisa hili mkono wa Bwana hauonekani? Tunaposema mkono wa Bwana hauonekani, tumaanisha kwamba zile nguvu zake zimeyeyuka. Ule utendaji wa Bwana hatuoni. Na pia Biblia inasema kwamba sikio lake sio zito, inamaanisha kwamba yeye linasikia muda wote. Bwana halali usiku na mchana, anasikia yale tuyaombayo. Sasa kwa nini Bwana katika zama hizi Bwana haonekani katika kanisa la sasa? Kwa nini Bwana hajibu yale tunayoyaomba? Uko wapi uponyaji wa Bwana? Uko wapi uponyaji wa Bwana? Ziko wapi nguvu za Bwana za kututoa katika hatua ya chini na kutupeleka hatua ya juu? Ipo wapi nguvu ya Bwana ambayo itatufanya tuweze kushinda ulimwengu, ambayo itatufanya tuweze kumshinda adui shetani pamoja na majeshi yake? Uko wapi ule utendaji wa Bwana? Mbona Bwana haonekani? Mbona Bwana amejificha? Mbona nguvu zake hazionekani? Kwa nini? Lazima kanisa lijiulize, lazima kanisa tujiulize, uko wapi utendaji wa Bwana? Uko wapi utendaji wa Bwana? Yako wapi? Yako wapi matendo makuu yake? Yako wapi matendo yake makuu? Kwa nini kanisani hatuoni ufunguzi wa Bwana? Hatuoni uponyaji wa Bwana? Watu wanakuja na matatizo, wanatoka na matatizo yao, hawapokei muujiza. Uko wapi ule mkono wa Bwana ambao utawafanya watu wakiingia katika nyumba yake wakutane na majibu yao? Alikuwa wenzi ni tasa aweze kuzaa. Uko wapi mkono ambao utafanya wale vipofu waweze kuona? Uko wapi mkono wa Bwana ambao utafanya wale viwete waweze kutembea? Uko wapi mkono wa Bwana ambao utafanya mabubu waweze kusema? Bwana anasema katika Isaya, mkono wake si mfupi, akimaanisha kwamba yeye Bwana wakati wote anaweza kufanya, akimaanisha kwamba yeye katika wakati wote anaweza kutenda. Tena anasema sikio lake sio zito hata akashindwa kusikia, akimaanisha kwamba yale tunayomwomba Bwana huyajibu. Kwa nini Bwana ajibu katika kanisa la leo? Kwa nini Bwana amekuwa kama kiziwi wala asikii yale tumwombayo? Kwa nini watu wanaomba hawapokei majibu katika kizazi hiki? Lazima tujiulize, lazima ujiulize, iko wapi? Iko wapi sikio la Bwana la kuweza kusikia, la kuweza kusikia shida zetu, na kuweza kutupatia muujiza? Mbona Bwana haonekani katika kizazi hiki? Mbona ishara zake hazionekani? Mbona nguvu zake hazionekani? Lazima kanisa lijiulize, lazima kanisa lijiulize. Sababu kuu ambayo imefanya Bwana asionekane katika kanisa hili, sababu kuu ambayo imefanya watu tusimuone Bwana katika kanisa la sasa, sababu kuu ambayo imefanya uso wa Bwana ujifiche katika kizazi hiki ni dhambi. Sababu kuu ni dhambi. Sababu kuu ni dhambi. Na tunaposema dhambi tunamaanisha ni uasi, yaani kwenda kinyume na matakwa au mapenzi ya Mungu, maagizo yake na utaratibu wake. Dhambi ni uasi, yaani kwenda kinyume au na mapenzi ya Mungu, kutokufanya yale Bwana tuagizayo Kuonekana katika huduma zetu siku hizi, watu hawafanyi kwa mapenzi ya Mungu, wanafanya kwa mapenzi yao. Watu hawafanyi ili Bwana aonekane, wanafanya ili wao waonekane, na ndio maana mkono wa Bwana hauonekani sasa, na ndio maana sikio lake limekuwa zito hata halitusikii. Watu hawataki kufanya huduma ili mpe Mungu utukufu, wanafanya ili wape wao utukufu. Na ndio maana Bwana ameona haina haja ya kunyosha mkono wake, na ndio maana Bwana ameona haina haja ya kusikia yale tumwombayo. Watu hawatendi maagizo, hawafanyi maagizo ya Mungu. Watu wanajiagiza wenyewe, hawaagizwi na Mungu. Na ndio maana mkono wa Bwana umekuwa adimu, na ndio maana uso wa Bwana haonekani. Hatuzioni ishara za kweli, tunaona ishara za kitapeli, kwa sababu tunajituma wenyewe, wala hatutaki kufuata maagizo ya kimungu. Alituagiza katika utendaji wetu wa huduma, anasema mlitoa, mlipata bure, nanyi toeni bure. Maombezi ya gharama ameanza, maombezi ya gharama ameanza. Watu wanaombea watu ili wapate kipato, na ndio maana mkono wa Bwana umekuwa ni adimu. Hatukuagizwa hivyo, tuliagizwa tuenende ulimwenguni tukaihubiri Injili, na katika kuihubiri Injili hiyo anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, fungueni waliofungwa. Ila anasema kwa sharti moja kwamba mlipata bure na toeni bure. Huduma imekuwa sehemu ya kujinufaisha. Je, kama tumeamua kujiagiza wenyewe, Bwana ataonekana vipi? Bwana ataonekana vipi? Kwa sababu Bwana asipokutuma ukajituma wewe mwenyewe, inamaanisha kwamba wewe ndio muweza, inamaanisha kwamba wewe wajua kila kitu, inamaanisha kwamba Bwana hajui ila wewe unajua. Hivyo Bwana hawezi kuonekana, kwa sababu kanisa haliagizwi na Bwana, linajiagiza lenyewe, linatenda mambo kwa kutaka lenyewe, wala halimsikii Bwana tena, wala halina utii tena. Hivyo Bwana ameliacha, mkono wake haonekani, nguvu zake hazionekani, ishara zake zimejificha. Lazima kanisa liache kujiagiza lenyewe, lazima kanisa lianze kusikia maagizo ya Bwana. Dhambi zifuatazo zimefukuza utendaji wa Bwana. Dhambi zifuatazo zimefanya Bwana asionekane, zimefanya nguvu yake isionekane, zimefanya ishara ya Bwana ikapotea, zimefanya utapeli wa kimiujiza ukaendelea kutawala, zimefanya mazingira ndani ya kanisa endelee na wala sio miujiza kweli. Hizi ni dhambi ambazo zimeondoa utendaji wa Bwana, zimeondoa nguvu ya Bwana. Dhambi ya kwanza ni dhuluma. Dhuluma. Tusome Isaya 59 mstari wa 3. Inasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. 4. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Kanisa limekuwa ni namba moja kwa utapeli. Tumeanzisha ibada ambazo ni ibada za kitapeli. Watu wanaombewa endapo tu wakilipa gharama. Huu ni utapeli, hii ni dhuluma. Mikono yetu, mikono ya Ya watu. Oh, Bwana hawezi kusikia. Bwana hawezi kushuka katika kanisa hili kwa sababu limejawa na dhuluma. Kanisa limekuwa namba moja au imekuwa taasisi ambayo inafanya mabilioni ya watu kutapeliwa. Kuna utapeli wa kimiujiza ambao unaendelea, na ni kwa sababu moja tu, watu wameliamini kanisa kupita kiasi, wasijue ya kwamba mbegu ya ibilisi imekwisha kuingia. Watu wanatapeliwa. Kuna mafuta ya upako inauzwa, keki za upako zinauzwa, leso za upako zinauzwa. Dhuluma yote hii imemfanya Bwana aondoke miongoni mwetu, imemfanya uso wa Bwana uondoke, kwa sababu Bwana hawezi kukaa mahali ambapo pana dhuluma. Bwana hawezi kukaa mahali ambapo pana utapeli. Bwana anakaa mahali ambapo haki yake hutendeka. Bwana anakaa mahali ambapo pana usalama. Bwana anakaa mahali ambapo hapana wezi, hapana wezi, hapana utapeli wote. Na kanisa ndio namba moja kwa kufanya vitu vya hivi, mpaka watu wanafikia mahali wanaenda kwa manabii wa uongo na wanatapeliwa. Kosa la kwanza ni la kanisa, na kosa hili linaweza likaa katika pande mbili. Pande ya kwanza, kanisa halijafundisha juu ya injili ya kweli. Kanisa halijakemea juu ya maombezi mabovu. Ni wajibu wa kanisa kukemea mahubiri potofu. Wewe kama kanisa una wajibu wa kuelimisha jamii yako kwamba huduma za kimungu ni za bure, hazipaswi kulipiwa. Sasa kama hatujaelimisha watu wakaenda kule kudhulumiwa, kosa la kwanza ni letu, kwa sababu hatujafundisha kweli. Sisi tumeipata kweli ili tuwapelekee watu wengine, na ndio maana baada ya kuokoka Yesu akwambia, haimaanishi ukakaa tu, anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa mataifa. Baada ya kupata wokovu, Yesu hataki ukae na wokovu. Yesu hataki wokovu wako ukae ndani yako peke yake. Anataka uwapelekee watu wengine. Ndio maana sio kwamba anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi linalozaa, anasema Yesu analisafisha, lisilozaa analiondoa, kwa sababu Yesu aligharamika kutuletea Injili, akafa pale msalabani, akasema imekwisha. Tulipopata wokovu, anataka wokovu huu tuwapelekee na wengine. Tusipowapelekea ni dalili ya uchoyo, ni dalili mbovu. Hivyo Bwana anasema kwamba kila ambaye hazai matunda yeye huwa anamondoa. Kwa hiyo mpaka inafikia jamii inadhulumiwa. Kosa la kwanza linaanzia kwa kanisa. Kwa nini kanisa lijafundisha? Kwa nini kanisa lifundishi kweli kwamba karama za Mungu, huduma za kimungu ni za bure, hazitolewi kwa fedha wala kwa mali yoyote ile? Hilo ni kosa la kwanza. Pengine kanisa limefundisha ila watu wameamua kwenda. Pengine kanisa ni kweli limeshakwisha kufundisha ya kwamba karama za kimungu ni za bure, hazihitaji malipo yoyote, na watu wamesikia kweli, lakini watu bado wanakwenda kutapeliwa. Tunakuja kwa kosa la pili la kanisa ambalo limejiingiza katika dhuluma bila lenyewe kujua. Yesu anasema, na ishara hizi zitaambatana kwa kila aaminiye, kwa jina langu atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa nao atapokea uponyaji, atakula vitu vya kufisha, hatazulika. Hata ungekutegea sumu gani, wewe huwezi kufa. Takanyaga nyoka na nge, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge tumepewa. Kosa la pili, Mpaka watu wanakwenda kudhulumiwa ni kwamba kanisa limekosa upako wa Roho Mtakatifu. Watu wengine wa makanisani wameona makanisani ambamo wanakaa wakiumwa magonjwa hawapokei uponyaji, ndio maana wameenda kule kutapeliwa. Mtu anakaa miaka 30, matatizo yake bado anateswa na nguvu za giza, anaamua aondoke kwenda kule kutapeliwa. Ni kwa sababu gani? Kanisa limekosa nguvu. Sikia Yesu aliposema maneno haya kutoka katika chuo cha nabii Isaya: Roho Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, wagonjwa wapate kupona, mateka kutangaziwa uhuru wao, kutangaza furaha badala ya maombolezo. Ni lazima kanisa liwe na upako wa Bwana ili watu waliopo humu waweze kupokea uponyaji, kwa sababu wasipopokea uponyaji wanakwenda kudhulumiwa. Na hilo ni kosa la kanisa, kwa sababu limeshindwa kumiliki nguvu ya Bwana, kwa sababu limeshindwa kumiliki upako wa Bwana. Hivyo watu wameona kwamba kanisani hawapati msaada, na ndio maana wameenda kutapeliwa. Hapana, lazima kanisa liwe na nguvu ili watu ni matatizo wapokee umuhimu na wasiende kule kwenye dhuluma. Bwana aonekane, kwa sababu tumeshiriki katika dhuluma. Tumeshiriki katika dhuluma kwa kutofundisha kweli na kwa kutokuwa na nguvu ya kiuhalisia. Lazima kanisa tutafute nguvu ili Bwana aweze kuonekana. Lazima tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani yetu ili Bwana aweze kuonekana. Lazima tumuombe Roho wa Bwana alete uwepo wake ndani ya kanisa ili tuweze kuona utendaji wa Mungu. Lazima tumuite Bwana atembee ndani ya kanisa. Dhambi ya pili, dhambi ya pili ambalo kanisa limefanya Bwana aache kuonekana ni masengenyo. Isaya 59:3. Masengenyo. Masengenyo. Utasoma Isaya 59:3. Kanisa limekuwa na masengenyo. Kanisa limekuwa na masengenyo. Mtu akihubiri, watu wanaweka kikundi, wanasema na yule alijikuta anahubiri sana, na yule anajiona ndio yeye. Mtu akitoa michango, kanisa linasema anajipendekeza yule. Bwana ameondoka kwa sababu ya masengenyo yetu tuliyosenganyana. Yale maneno maneno yamefanya nguvu ya Bwana iweze kuondoka. Yale maneno maneno yamefanya uwepo wa Bwana uweze kuondoka. Yale maneno maneno yamefanya Roho Mtakatifu asiweze kukaa ndani yetu. Na Roho Mtakatifu tunavyojua ndiye nguvu ya kanisa, na Roho Mtakatifu tunajua ndiye anayetibu kanisa. Hivyo yale maneno yamefanya kanisa lisiwe na uwezo wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kanisa limekuwa na uwezo wa kusikiliza maneno maneno ya chini chini na kuto kumsikiliza Roho Mtakatifu. Hivyo kanisa limefika mahali halina nguvu, limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya maneno maneno. Lazima kanisa liache masengenyo, lazima kanisa lisimamie katika haki, lazima kanisa lisimamie katika kweli ili Bwana aanze kuonekana. Sababu ya tatu, uongo. Isaya 59:3. Uongo. Uongo. Nasoma Isaya 59:3. Isaya 59:3. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Kama kanisa ni sauti ya Mungu, ambayo sauti hiyo haitasikika tu hivi hivi. Lazima kanisa midomo yake ndio itumike kwa sauti ya Mungu, kwa sababu huyu Mungu anatumia sisi kama chombo. Kwa sauti yako hiyo Nong'ona, hii midomo imefanya Mungu aondoke, imefanya nguvu ya Mungu ikaondoka. Lazima kanisa lijifunze kuongea ukweli, kwa sababu yasema Yesu wetu ni kweli, na kanisa lisipokuwa na kweli inamaanisha kwamba haina Mungu. Ili turudishe nguvu ya Mungu, lazima tujifunze kusema kweli. Paulo anasema kwamba nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Kusema uongo ni ishara kwamba Roho Mtakatifu hayumo ndani yetu, na kama Roho hayumo ndani yetu, never, Mungu hawezi kuonekana. Sababu nyingine ambayo inafanya Mungu asionekane ni uuaji. Kanisa limefanya mauaji ya kutosha. Kanisa limeleta uuaji. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 15 sema kama hivi: kwa maana kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na tunavyojua uuaji, wauaji wote hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Hapa kuna uuaji wa aina mbili. Kwanza kuna uuaji wa kimwili na uuaji wa kiroho. Tukianza na uuaji wa kimwili, kanisa limejikuta likishiriki katika mauaji ya kimwili sababu ya kugombaniana vyeo na madaraka, sababu ya wivu. Nimeshuhudia baadhi ya maaskofu wakiwekewa wachungaji sumu kwa kuhofia kwamba mchungaji yule anaweza kuja kuwa na nguvu kuwazidi. Nimesikia habari za watumishi wakubwa ambao walitegewa sumu na si watu wa nje, ni watu wa kanisani. Sasa kama kanisa limefika katika steji ya uuaji huu, Mungu ataonekana wapi? Na katika zile amri Mungu